Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ninachosema ni kwamba TPBRC ni nani? Ni tume ya kudhibiti masumbi ya kitaalamu, ya kudhibiti masumbi ya kitaalamu ya nchi, yani professional boxing. Sasa tukisema professional boxing, sisi tunaangalia zaidi kwenye upande, sababu kwenye kama sisi TPBRC tuna wadau wengi. Kuna maboksa, kuna watazamaji, kuna sponsor, kuna nani mwenyewe mkuzaji, promoter, kuna makocha, kuna majim. Kwa mwisho wa siku sisi ni kazi yetu kuangalia kwamba wote wanapata stahiki zao na haki zao. Hatuwezi kusema kwa sababu watu wamenunua tiketi kwa hiyo pambano liendelee, lakini maboksa wasilipwe hela yao. Unaona? Kwa sisi ni kazi yetu ni kuangalia wao wote wanapata stahiki zao. Kwa tukiona kwamba mtu hajalipwa hela yake, alafu tukamwambia apigane kwa sababu watu wamekuja wameshalipia na nini, haitakuwa sawa. Tutakuwa tunamlalia huyu mtu mmoja. Kwa sisi tunataka kwamba tutataka mani watu wapambane, lakini wanapopambana watoke nani kipato cha jasho lao, sababu ni watoto wa watu. Boxer hachukui hela katika dunia ya kweli kwamba boxer hachukui hela anaposaini mkataba. Anakuja kuchukua hela akitoka kwenye ule ulingo. Sasa mtoto wa watu amefanya mazoezi, amepigana, amepigwa ngumi za uso nini, alafu unaambia atatoka, alafu unaambia kwamba hela yako sijui nini nini. Kwa kama mimi naanza kuangalia wadau nani huyo namba moja ambaye bila yeye wengine tunaweza tusiwepo hapo, bila wale wanaopigana, kwa sababu nao wana haki zao. Kwa siwezi kuwapotezea haki zao kwa kusema kwamba wengine wameshanunua ticket. Na ndio maana tulisema TPBRC itaendelea kufanya kazi kwa karibu na pande zote zinazohusika kutatua maswala na kupanga tena tukio hili katika tarehe zijazo. Kwa hiyo hapo kama nani tunaweza tukapata promoter naye akaja akataka tukae, kwa sababu naye tumeshakaa naye mara kadhaa, tumekaa na tumejitahidi kukaa na sponsor naye. Kwa hivi vitu sio kwamba tumefikia hapa kwa haraka haraka. Ni kitu ambacho tumejitafakari sana, na kitu ambacho sio kitu ambacho tunafurahia. Ni kitu hata sisi wenyewe hatupendi, sababu kinatupa nchi yetu jina baya. Kwa ni kitu ambacho kinatuumiza hata sisi, lakini hatuwezi kuendelea kufanya vitu vilivyokuwa vinafanyika huko nyuma alafu maboksa wanakosa stahiki zao. Sio kama tumeelewana au sio kama nimejibu swali lako vizuri. Asante. Cha kuanzia kwanza nisingependa kusema kwamba kuongelea kwa kamati iliyopita. Naweza nikaongelea kwa sisi hapa ambao tupo, na unakuta kwamba hii fight inatokea hapa ambako sisi tuna kaimu, lakini vitu vingine vilishafanyika huko nyuma. Uongozi uliopita walishakaa na huyu promoter wakampa idhini ya awali kuanza kuprepare kuhusu hili pambano. Kwa hiyo vile vile nako kusema kwamba ni tunamwangalia Hassan Mwakinyo peke yake, inabidi usikilize pande zote. Huwezi ukasema Hassan Mwakinyo kwa sababu promoters nao wanatofautiana. Kwa hiyo unaweza kukuta tatizo inaweza ikawa sio Hassan Mwakinyo, tatizo inaweza ikawa promoter, tatizo inaweza ikawa upande wetu labda sisi wa TPBRC mwanzoni watu hawakufanya kazi vizuri kwa hakiki huyu promoter anafaa vigezo nini na hivi vitu vingine. Kwa hiyo saa zingine kuweza kumlebo mtu kusema huyu ndio mwenye matatizo, nadhani ni vizuri ukiangalia pande zote, na kama tulivyosema sisi tunaangalia wadau wote wa boxing. Kwa hiyo yes, kuna upande mmoja kuna Hassan Mwakinyo, lakini kuna promoter, kuna upande anacheza sponsor. Kwa hiyo kuna hivi vitu vyote vinakuja pamoja ili kuandaa nani event ya masumbwi. Sio mtu mmoja tu ndio anakuwa kikwazo kila siku. Inawezekana ikawa kweli, lakini kwetu sisi hatujaona hilo toka tumeingia, tumeongea naye na tulikuwa tukifuatilia kuhusu anachopewa stahiki zake na vitu vingine tunaona ni sawa, na so far hajatupa tatizo lolote kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba huyu ndio tatizo au ni kitu kingine, lakini kwake sisi hatuwezi kusema kwamba ndio tuna mkakati kwa ajili yake, hatuwezi kusema hivyo. Lakini kazi yetu ni kuhakikisha kwamba promotion inafanywa vizuri na kila mtu anapata haki yake na stahiki zake.
Na for the record tu kuongezea hapo, kichwa cha habari kinakwambia kuto kuidhinishwa tukio la masumbwi au ndondi za kulipwa, sawa, lililoandaliwa na Shomari Kimbau Golden Boy Promotion. Na ukiangalia orodha ya vile vitu ambavyo Vice amevizungumza hapa, hujaona chochote kinachohusiana na Hassan kuweza kusababisha kile ambacho tunakiona, kwa sababu kamati inadili na promoter, sawa.
Kamati inadili na promoter. Kwa hiyo kama dakika moja kwanza nimalizie hii. Subiri dakika moja nimalizie huyu hapa, si ndio? Ili uweze kuridhika. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa sahihi kuanza kumhusisha Hassan Mwakinyo na haya yanayotokea hapa.
No.
Yeye ni bondia, yupo ametulia zake, anajiandaa na pambano. Nafikiri nimekuridhisha. Naam.
Labda kwa kuongezea kama alivyosema mwandishi wa habari na swali lake, tumejitahidi kukutana na huyu promoter. Tumemwona, tumekutana naye mara mbili, yeye na sisi kamati yetu na sponsor, tukaongea naye na anaahidi vitu vya kufanya, lakini siku inapofika hatekelezi vile alivyoahidi. Tukaendelea kuchukua jitihada zingine kwamba tukutane naye pamoja na mabondia, tuwasikilize bondia kila mmoja mmoja. Kama mnavyojua, kama alivyosema mwandishi wa habari hapa kuhusu Hassan Mwakinyo, yeye ndio main bot, lakini kuna boti 8 zingine, maanake kuna wachezaji wengine 16 ambao kama alivyosema mjumbe hapa ni watoto wa Kitanzania ambao wanaenda kupigana na mnajua ngumi zilivyo, alafu anatoka pale alafu anakuwa halipwi hela yake. Kwa hiyo huyu promoter tulivyokaa naye akaahidi, tukapitia mikataba mmoja mmoja wa mchezaji mmoja mmoja mbele yake. Kulikuwa na madhaifu na akayakubali na akasema kwamba yatarekebishika na akaahidi, lakini mpaka tunamaliza siku ile ambayo tumepeana alikuwa hajatekeleza vile. Na kuhusiana na malipo, kwa kweli ukitizama mabondia wengi ambao walisema tunataka hela yetu kabla, kwa sababu tunamjua huyu promoter. Manake wanamjua kivipi mpaka watake hela zao zote kabla? Sijajua na siwezi kueleza wanavyomjua, hakutueleza. Kwa akili tu, kwa kujiongeza, unaweza kusema kwamba labda wanapomaliza, mnisikilize, labda wanapomaliza labda hawapi stahiki zao, ndio maana wanadai awape kabla. Wao wanasema ni heri wao wadaiwe kupigana kuliko wao waanze kufuatilia hela zao baada ya kupigana. Kwa hiyo mpaka tumefikia uamuzi ni kwamba tumekaa na promoter na ushahidi upo wa kukaa vikao na mwanariadha mmoja mmoja, mwanariadha maanake mpiganaji mmoja mmoja, tumemsikiliza, tumepitia mkataba, hela anazopaswa kulipa, ameridhika, ndiyo nimeridhika. Unataka kuzipata lini? Mara tu baada ninaposhuka uringoni nipate hela yangu. Na promoter anasema ndiyo, nitatekeleza. Leo nitatoa hela. Hazikuja, hazikuja mpaka hivi leo. Kwa hiyo kwa kufupisha ni kwamba amekiuka yale ambayo tumeongea mbele za mabondia, mbele za kamati, mbele za daktari, vyote amekiuka, mpaka leo hajatekeleza hata moja. Na pambano ni kesho kutwa
Ijumaa.
Ijumaa.
Ijumaa. Kwa hiyo sisi kusema kwamba hatujaahirisha, hatutatoa idhini kama hajatekeleza haya. Akitekeleza leo tunaendelea kutoa idhini, lakini amekaa kimya, hana mawasiliano, hapigi simu, hajibu email, hatekelezi yale ambayo tumepanga na yeye kutekeleza. Inatuia vigumu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.